Leo nataka nikupe umuhimu wa kutumia social media kama vile Instagram, Facebook and TikTok. Social media si kwa ajili ya burudani tu, ni nguvu kubwa ya mawasiliano, biashara na maendeleo binafsi. Sikiliza kwa makini nakupa sababu kuu kwa nini social media ni muhimu kuitumia kwa akili. Sababu ya kwanza, inakupa mawasiliano ya haraka na rahisi. Mitandao kama Facebook, Instagram na TikTok hukuwezesha kuwasiliana na watu duniani kote ndani ya sekunde chache. Unaweza kushare mawazo, habari na hata kujenga jamii yako online kulingana na unachokifanya. Sababu ya pili, unapata fursa za biashara, kutangaza bidhaa na huduma, kupata wateja wapya, kujenga brand yako. Watu wengi wamejiajiri kupitia social media bila kuwa na ofisi kubwa. Ni duka la kidijitali lililo wazi 24 hours. Sababu ya tatu, kujifunza na kupata maarifa. Kupitia social media unaweza kufanya mambo yafuatayo: kujifunza skill mpya, kufuatilia wataalamu, kupata habari za dunia kwa wakati. Ukiitumia vizuri, inaweza kuwa chako cha bure. Sababu ya nne, kujenga personal, yani brand. Kwa kushare ujuzi wako mara kwa mara, utajenga mambo yafuatayo: unajenga heshima, unajulikana kama mtaalamu, unapata opportunities za kazi au collaboration. Sababu ya tano, ushawishi na mabadiliko ya jamii. Social media inaweza kuelimisha jamii, kuhamasisha vijana na hata kuleta mabadiliko makubwa ya kijamii. Lakini kumbuka point hii, social media ni chombo, kinaweza kukujenga au kukubomoa. Tumia kwa malengo, nidhamu, maudhui yenye thamani. Kabla sijamaliza, zingatia kitu kimoja. Social media si kupoteza muda kama unajua kuitumia. Ni nguvu ya karne hii. Swali ni je, unaitumia kuburudisha tu au kukujenga?